Na polisi katika eneo la Bombolulu katika kaunti Mombasa wamefanikiwa kumuua kwa kumpiga risasi mwanamume mmoja ambaye anadaiwa kuwa mshukiwa wa ugaidi katika eneo la Sports Bombolulu mwendo wa saa 6 leo. Kamanda wa polisi eneo la Nyali, Simon Thirikwa, amesema kwamba maafisa wa polisi waliokuwa wakishika doria walivamia nyumba moja ya kukodi aliyokuwa akiishi mshukiwa huyo kwa jina Mohamed Hamasa maarufu Moha mwenye umri wa miaka 45.
Wakapiga mlango wake teke, wakaingia ndani. Nikamsikia ameongea akasema, "Ni nini?" Akaambiwa nyamaza. So after that walituambia, wakakuja akanipata napika, akaniambia, "Eka hiyo simu chini na utoke nje."
Tutaki kujua ni nani ambaye ameuliwa, tukija tukijua ni jirani yetu alikuwa akiishi hapa. Tumekaa naye siku nyingi sana, sijajua kama alikuwa ni mhalifu.
Wakati aliuliwa, tuliita experts sababu ya hiyo grenade, na wakafanya search kwa nyumba na vifaa vingine za kutengeneza grenade.